E bana, bado tupo kwenye new class ya The Spark ya Miss Lolo na niko na the new teacher in town, Angel Nyigu.
Abe.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hongera mama.
Asante sana.
Niambie kidogo kuhusiana na hii Cheza Mami ambayo mmekuja kuifanya hapa.
Ni kitu kizuri. Mimi personally nimeona ni platform nzuri kwa ajili ya dancers. I'm happy kwamba Clouds na The Spark imeamua kuandaa kitu kama hichi kwa ajili ya sisi dancers. I'm happy. I'm happy, ni kitu kizuri sana hizi.
Hongereni sana.
Asante sana.
Wakati Lolo anaku approach kwamba natamani nianzishe darasa lakini wewe ndio uje kuwa moja kati ya walimu, ulipokea vipi? Ilikuwa rahisi vipi kuipokea?
Yaani ni kitu kizuri kwa sababu ni mtu ambaye ameona, anatambua mchango wangu kwenye industry, akaona okay, na kitu cha kuambia vijana wenzangu. Kwa so mimi nilifurahi, ndio maana niko hapa mpaka leo. Si unaona hata hivyo I'm sick kidogo, lakini nimeweza kufika hapa. Yeah.
What's the problem?
Ani homa tu, na I think ku overwork and all of that, nimekuwa tunapata headache. Kwa hiyo yani nikaambiwa nipumzike zaidi.
Pole sana.
Asante.
Unafanya kazi kiasi gani kiasi kwamba inafikia level au unatakiwa kuambiwa na daktari kupumzika? Kwa wiki unakuwa una ratiba ya namna gani?
Yaani kazi yetu haina ratiba, anything can happen anytime. Na kazi yetu zinatumia sana akili, na usiku ndo muda ambao mtu unakuwa kidogo unafikiria, unatengeneza choreography, unatumia akili, inabidi alafu mchana unaanza kushoot, unaanza kufanya nini. Kwa hiyo unakuta labda kwa siku mnapata muda wa kulala masaa 3, 4, kuna muda ulali kabisa, siku 2, siku 3. So ndio maana inafikia sehemu napata headache nini kwa sababu ya kutokupumzika. Yeah.
Pole sana. Na ni mara ngapi inatokea unaumwa sana mwili kwa sababu ya kufanya kazi sana?
Mimi sio mtu ambaye ninaumwa sana, hata hospitali huwa sipendi. But this time mpaka nimejipeleka hospitali mwenyewe ilikuwa worse. Yaani niliona enyewe leo imenishika, ngoja niende hospitali. So nikasema okay, ngoja niende hospitali. Lakini nilipoenda hospitali baada ya muda tu kidogo wakaniambia tu jaribu kupumzika, kunywa maji mengi, unapata headache, sio kitu serious sana lakini jaribu tu kupumzika. Yeah.
Hongera bwana. Nimeona kwa mara ya kwanza umeweza kusafiri na timu yako. Timu yako ina watu wangapi?
Kwa sasa tuko wako watatu na mimi nakuwa wanne.
Watu?
Tuko watatu na mimi nakuwa wanne yani. Yeah.
Ni wote wanaume.
Yeah.
Why?
Wasichana waliondoka, sio kwamba hawakuwepo, lakini sisi wasichana tuna matatizo mengi sana, na mimi I respect kila kitu kwa sababu sio lazima ubaki kwangu ili utoke. Pengine kila mtu kaona future yake sehemu nyingine. So nikasema okay, ngoja nianze na watu ambao wako hapa, and lazima kusafiri na watu, lazima utengeneze trust na bond. Watu waliobaki ndio ambao niko nao na trust nao na bond yetu ni kubwa. Nikasema okay, ngoja niondoke na hawa kwanza. Lakini sio kwamba wasichana wengine wapo, nimeanza kufanya kazi na wasichana wengine. I hope tutafikia hiyo level. Yeah.
Sikuoni ukifanya kazi karibu tena na marafiki zako wa zamani, mtu kama Agnes Kilapi na wengine ambao ulikuwa unafanya nao WCB. Speaking wa wale watoto wa kike ambao mlikuwa nao karibu sana, nini kinasababisha hii sasa hivi?
I feel like mazingira yetu ya kazi ni tofauti. Sometimes yanakuwa anambana mtu mwingine kufanya baadhi ya vitu. So sio kwamba tuna shida, tunaongea, tunapiga story. Ikitokea tumekutana kwenye kazi tutafanya kazi. Lakini mazingira tu ya kazi yamekuwa tofauti. Yaani reda zetu zimekuwa tofauti. Mimi natafutia huku, yeye anatafutia huku, so yeah.
Niliwahi kuona uliwahi kupost kwenye Instagram yako ukaonyesha jinsi gani ambavyo kuna mtu ulikuwa unazingua, sijui ni mlipishana, sijui vibaya nini, ila akaja akawa anakutukana, kwani Angel Nyigu ndo nani? Instagram ukasema I say, ndo maana watu wanakuwa na mabodyguard, wanakuwa wana ulinzi na nini. Umewahi kuwaza kuwa na bodyguard ama kumiliki silaha ya moto?
No, hapana, lakini that time nikasema hey, I wish ningekuwa na risasi hata ningepiga juu watu wangekimbia, kwa sababu I was pumped. Nilikuwa nimekesha, imagine nimetoka kusuka asubuhi, inabidi niende dance class na nina show jioni. So alafu mtu anakuja kufanyia vurugu tu kwa sababu amejua ni Angel Nyigu, ameni attack kwa sababu anajua wewe unajikuta bwana, wewe si Angel Nyigu, ngoja nikufanyie vurugu kama hivi. Alafu mtu ametoka kwenye starehe zake. So nilimind kusema kweli, lakini mimi ni mtu fulani ambaye niko flexible, napenda kuishi maisha ya kawaida. Bodyguard ikifikia time ya kuponao nitakuponao, but sio kwa sasa. Yeah.
Hongera sana. Nimeona bwana Sensema Dance Challenge umetengeneza wewe na Hakuna Matata pia umetengeneza wewe. Sasa hivi wasanii kama Rayvanny wanakuamini kwamba wewe sasa ndio wewe choreography wa challenge na nini. Unaipokea vipi? Na again niambie ilikuwaje mpaka Rayvanny na Marioo wakakuapproach? Ni wewe uli wa approach au wao walikuapproach?
Hakuna Matata Marioo alini approach tukafanya, na Rayvanny pia the same thing.
Join wanangu.
Yani wasanii wote, kwa sababu mimi najuaje kama msanii anataka kutoa nyimbo? So mtu anakuambia okay, unaweza kufanya kazi na nyimbo hii niko flexible nafanya kazi.
Mimi cha kuzungumza ni kitu kimoja tu, au sio bwana?
So vyote vinakuaga hivyo.
Tusikate tamaa kwa tunachokifanya, lakini pia
Sometimes tu inatokeaga mtu unapenda nyimbo unafanya, lakini kwa Hakuna Matata na Sensema ilikuwa hivyo.
tusiwe na ego.
Yani wao wameni approach na nyimbo, sikiliza, tengeneza challenge.
Ego ndio inaharibu kila kitu.
Yeah.
Unalipwa?
Of course, that's my job.
Mfano mimi ningekuwa igobeko,
Unajua watu wengi wanashindwa kutofautisha kwamba hii ni kazi yangu. Mtu anaposikia kucheza kwamba mimi mwenyewe naweza kucheza, nacheza na nafanya chochote.
mfano mimi ningekuwa na ego ya kutokuheshimu mchango wa watu ambao nafanya nao kazi, na ndo wao pia ni sababu ya kunifanya mimi niko hapa, nadhani hata hapa nisingefika, au sio bwana?
Lakini hii ni kazi yangu mimi. Ni kazi yangu. So ukiona nimecheza nyimbo ya bure, nimefanya kwa sababu naamini ina potential kwenye career yangu. Lakini ukiona nimefanya kitu na nimekishikilia kweli, basi ujue yes, nimeingiza kitu fulani.
Lakini na believe, naamini wanangu, sijawahi kujiaminia kwamba mimi ndo dansa mkali kuliko dansa yoyote hapa Tanzania.
Nina familia, sio familia yangu, lakini na mdogo wangu ananitegemea, na familia ikitokea kwamba kuna shida yote imetokea, tunasaidiana.
Wapo watu wanazaliwa kila siku noma, na hata kama unakuwa noma, kama una njia, kama una nidhamu, kama upewe michongo, huwezi kufika popote pia.
So lazima nisimame hapo. Na dancing ni kazi yangu, sifanyi for fun, yani ni kazi yangu. Ndio niko hapa kwenye industry kwa mwaka wa 9 sasa hivi, nakula kupitia dancing.
Kwa hiyo nidhamu ni muhimu kuliko kitu chochote.
So lazima nilipwe.
Kwa hiyo bora uwe noma kwenye nidhamu,
Yeah.
Hongera.
bora uwe noma katika kuheshimu wenzio, bora uwe noma katika
Asante sana.
Una charge shilingi ngapi?
kushirikiana na wenzio, ili ufike unapotaka, au sio bwana?
Inategemeana jamani, siwezi kumchaji underground the same na nitakavyomchaji labda Davido ama nitakavyomchaji msanii mkubwa.
Mimi nawaheshimu watu wote na wakubali watu wote, na ndio maana mjawahi kunisikia popote nikisema mimi ndo dansa namba moja.
So inategemeana na ukubwa wako wa kazi na demand zako. Mwingine anataka tu video moja, mwingine anataka utengeneze uwe unacheza mwezi mzima.
Kila mtu namba moja, au sio bwana?
So it depends.
Kila mtu atafika kwa nafasi yake, atafanya anachojisikia.
Yeah.
Kama utapata nafasi ya kuniambia kwa ufupi sana, nini kilisababisha we na Zuchu mkapishana?
Nimeheshimu watu, nimepambana, nimetoboa na mipira, naishi fresh na wanangu wana ball, wanaishi vizuri, inatosha.
Mimi sipendi sana kuongelea kwa sababu ni vitu ambavyo si vya msingi sana, ni vitu ambavyo ni misunderstanding za kawaida.
Mengine hayo unamwachia Mungu tu, au unawachia watu wengine ambao wanaona kama hao ndo dili. Kwa mimi sio dansa namba moja, mimi bado najifunza kila siku, na kila mtu ni mkubwa na kila mtu ni namba moja, hivyo tu.
Hatujagombana. Watu wengi wanahisi labda tumegombana, labda we are fighting. No, nilikutana na Zuchu juzi kwenye show, tulisalimiana vizuri, tukaongea vizuri tu, so hamna shida.
Okay, shout out kwa Chino, asante na wote ambao tuko pamoja. Burudani zinaendelea. Kwa washindi wa mwaka jana tulikuwa na Wanyapi, tuliona performance yao hapa, tupo na Tatanisha pamoja na Brotherhood, kundi la pili na kundi la tatu.
Lakini haimaanishi kwamba mtu ukiwa umefanya kazi na mtu fulani basi ndo mshikane mpaka miaka 10, miaka 10 na ngapi. No, hakuna shida, tuko sawa tu, na ni vitu vya kawaida tu ambavyo imetokea na tuliongea tu.
Okay, sasa Lolo, Chino si anarudi pale?
Umekaa sawa sasa hivi, na pengine
Viko sawa. Yes.
Maana ulivyotengeneza hapa
kama atakuhitaji kwenye kazi you are available.
Mimi niko sawa, mimi sina shida.
hebu tuweke sawa basi, kama
Okay,
Niko sawa kabisa.
tunaendelea hapa, sio kama tumemaliza.
tunaendelea na burudani. Burudani bado hatujamaliza, si ndio?
Sawa, hongera sana. Mimi
Lakini walimu wanaendelea
Sawa sawa.
namalizia na chochote na swali lingine la mwisho.
kutazama kile kitu ambacho madansa wenzao ambao wanachokifanya kwenye industry.
Watu wakikuangalia ambavyo umestruggle, umepambana kukaa kwenye hii industry kwa miaka 9 na mafanikio ambayo unayo sasa hivi, unaweza
Tuko na kundi la Tatanisha ambao ilikuwa kundi la pili, lakini pia Brotherhood walikuwa kundi la tatu. So nawakaribisha kwenu Brotherhood, right?
Yeah.
kudrive, unaweza kusafirisha wasanii, watu
Tatanisha kundi la
Sasa mbona kama watu wamerudi kule?
wengine. Niambie the challenge kubwa zaidi umewahi kuipata, the most biggest challenge.
Eti tusogee hapa sasa, sisi tunaendelea na burudani hapo, mmerudi huko manake.
burudani inaendelea, tunaweza tukasogea kuvibe na kundi
The most challenge ambayo mimi to be honest mpaka
Unaona
la pili.
ilifanya siku nilie ni kuona naweza nikawa kikwazo kwenye maisha ya watu wengine.
shughuli? Ah, turudi hapa sasa wanangu, kama vipi tunaendelea tena.
Why?
Yeah. Lolo.
Hustling zangu hamna mtu anayejua, lakini mtu anaweza kuchukia kwa sababu ya hustle zako.
Njoni wanangu, njoni wanangu, tuangalie burudani.
So watu wengi ambao wako karibu na mimi huwaga hawapati fursa nyingine kwa sababu wapo karibu na Angel, kwa sababu tu ya hustling zangu.
Tuzibe hapa mbele, njoni walete watoto hapa.
So hicho ni kitu ambacho mimi kisha hata hichi kitu kinanikwaza na kinaniumiza, kwa sababu nisije nikawa ni gundu kwenye maisha ya watu. Kwa nini watu walio karibu yangu mimi hawapati fursa kwa watu wengine? Lakini nikagundua ni it doesn't matter, ukifunga mlango huu mwingine unafunguka na vitu vinaendelea. So maisha mengine yanaendelea, and me ni mtu fulani hivi wa kutafuta solution kwenye kila shida. So vitu vingine vinaendelea na namshukuru Mungu nao watu wangu wanapata kazi kupitia mimi and I'm happy. Yeah.
Ongea na watoto wa kike wote wanaotamani kuwa siku moja kama Angel Nyigu.
Kuwa kama mimi haitaki siku moja ama wiki ama mwezi, ama sio kuwa karibu na mimi unaweza kuwa Angel. Kuwa kama mimi inahitaji hard work, consistency, kufanya mazoezi, kujua nini unataka na kushikilia ndoto zako. Na wasiamini mitandao ya kijamii, inabidi tuwe makini nayo sana. Sana sana sana. Sisi watoto wa kike tu, ukisema leo namdate mtu fulani, kesho namdate fulani, mtu anakuportray kama we ni malaya. Lakini ni vitu ambavyo vinafanyika kwenye maisha ya kawaida. Wazazi wetu wanavipitia vitu kama hivi. Lakini kwa mtoto wa kike we need to be careful na watu tunaokutana nao na vitu tunavyofanya kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inahitaji umakini na heshima. Kazi yetu inahitaji heshima, nidhamu na hard working. Hivyo tu.
Appreciate sana kwa time yako.
Asante sana.
Hai. Inaitwa Clouds E.